Habari ya wakati huu mpenzi mtazamaji wa Channel 10, karibu na kualika kwenye kipindi chako bora kabisa cha Sema Kweli, kipindi cha masuala ya siasa, uchumi, kijamii na mada kuu ya siku, mada ambayo tunafuata tuzungumze sote. Kumbuka tunakuwa hewani kwa ajili ya Sema Kweli kila ifikapo siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa, na kipindi hiki hurudiwa siku ya inayofuata kwa maana ya Jumanne na Alhamisi kuanzia saa 5 hadi saa 6 mchana. Mpenzi mtazamaji, leo hii tunakuja na mada moja. Kumbuka ni mwanzo wa mwaka, mwanzo wa mwaka kabisa. Kuna mambo mengi tunazungumza. Kumbuka tumeshazungumza masuala ya kiroho, tumemtumishi hapa akaja akazungumza, tukazungumza masuala ya biashara, lakini tunapokwenda malengo yanatakiwa yakamilike iwapo mahusiano katika familia yanakuwa yako sahihi. Kumbuka unaweza kuwa mipango mizuri sana, lakini je, mikakati ya familia, wewe na mkeo, wewe na mwenzi wako, iko namna gani? Ninaye mgeni wangu leo hapa, si mwingine ni mchungaji Mwalimu Peter Mitimingi, na mada yetu tunazungumza changamoto za mahusiano zinavyoathiri maisha. Tunazungumzia changamoto za mahusiano. Wangapi tulipo naongea saizi tuna changamoto. Inawezekana huongei na mwenzi wako, inawezekana hawasiliani, umemfukuza mke, watoto wameleta mtafaruku ndani, labda ni kwa sababu ya maisha, ada, labda kwa sababu ya siku zilizopita, Krismasi, mwaka mpya hazikwenda kama ulivyotarajia, ndio zimeleta changamoto. Haya yote ndio mambo yanayoathiri maisha. Anayefafanua na kuhakikisha kwamba namna gani unapata suluhisho katika hizi changamoto ni mwalimu mchungaji Peter Mitimingi, daktari, anakuwa na mimi. Kumbuka nimeshakuwa naye mara nyingi kwenye vipindi vya asubuhi, ni kwa mara ya kwanza anakuja na mimi katika kipindi cha usiku, na mimi nitakuwa naye mara kwa mara tukizungumza haya na mengine mengi ambayo itakuwa tumelenga ya kufikia mpenzi mtazamaji. Nishukuru sana Hamidu Site, ndio wadhamini wa kipindi hiki ambao wanafanya asubuhi usiku huu wa leo tuzungumza pamoja wakati huu. Nimezoea kwa asubuhi. Mtumishi, karibu sana kwenye kipindi. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Haya, Watanzania wako wa kutosha na wengine sio Watanzania.
Ndio.
Ushakutana nao huko nchi mbalimbali, ukitembea na kukutana nao, na mimi sasa nafuatia kupitia hapa.
Mm.
Mada yetu tunazungumzia ni changamoto za mahusiano zinavyoweza kuathiri maisha. Nisaidie kwanza, tunapozungumza mahusiano yepi haya? Maana kuna mahusiano ya kaka na dada, kuna mahusiano ya mtoto na baba na mama, kuna mahusiano kadhaa. Tunazungumza hapa mahusiano yepi? Karibu.
Tunazungumzia mahusiano kwa ujumla wake.
Ndio.
Yawe ni ya baba na mama, yawe ni ya mme na mke, yawe ni ya baba na watoto, watoto na wazazi, yawe ni ya kilala na marafiki zake, yawe ni mtu na best friend wake.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo nazungumzia mahusiano kwa ujumla wake.
Kwa jumla yake.
Mahusiano ni kama nguzo fulani hivi, ukiibutua inadondosha kila kitu. Yaani ni kama nguzo ambayo ndio imebeba vitu fulani juu yake, ambapo ukipindua ile nguzo, ukipiga ngwala ile nguzo, basi kila kilichoko juu kitaenda chini, kwa sababu kila kilichoko juu kinategemea uimara wa ile nguzo ambayo iko chini, ambayo ndio inaitwa mahusiano. Mahusiano yakiharibika, ndio maana tunasema changamoto za mahusiano, jinsi yanavyoweza kuathiri maisha. Mahusiano yakiharibika, yawe ni ya baba na mtoto, yawe ni ya mama na watoto, yawe ni ya wanandugu, yawe ni ya wanandoa, yana athari kubwa sana katika maisha ya kila siku. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kuyalinda mahusiano, kuna umuhimu sana wa kujipanga, kwa sababu tunasema kwenye psychology wanasema mahusiano mazuri hayajiendeshi, lakini mahusiano mabaya yanajiendesha. Yaani mahusiano mabaya huhitaji kuyaendesha, huhitaji kujipanga kufanya jambo fulani na jambo fulani ili mahusiano mabaya yaweze kutokea. Mahusiano mabaya it's a given. Wale walimu wa mahesabu wanafahamu kule shuleni kuna hesabu ambazo unapewa, kuna data given, kuna namba ushapewa. Yani hizo unaposolve mahesabu data given ushapewa zile namba, wewe unatafuta zile ambazo hujapewa. Kwenye mahusiano, mahusiano mabaya yenyewe yanajiendesha, uhitaji kuyatafutia namna ya kuendesha mahusiano mabaya. Lakini mahusiano mazuri hayajiendeshi. Mahusiano mabaya ni automatic, yani ukiyaachia hivi yanajipeleka yenyewe. Mahusiano mazuri usipoyapeleka na yenyewe yanasimama, ukisukuma na yenyewe yanakwenda, ukiendesha yanaenda, ukistop na yenyewe yanastop, na ukistop ya stop tu yakabaki pale pale, yanaharibika zaidi.
Naomba ufafanue tafadhali hapo.
Kwa hiyo mahusiano ni kitu ambacho kinamhitaji mtu aweke mkakati wa kumaintain, wa kuyatunza. Kwa mfano kama mahusiano ya wanandoa, wewe na mke wako, wewe na mume wako, Ili muweze kuendelea kubaki katika amani, katika furaha, katika upendo, katika umoja, lazima mahusiano haya yawekwe vizuri, yawekewe mkakati wa kuyalinda. Kwa sababu usipoweka mkakati wa kuyalinda, hayatakaa kwenye laini, yatapaganyika. Ndoa itaharibika, mahusiano ya wanandugu yataharibika, furaha itapotea, amani itapotea, vitu vingi vitaharibika kwa sababu tu ya kitu kimoja, mahusiano.
Mahusiano.
Ukiwa na mahusiano mabaya na mtu, hautakula vizuri, hata ukivaa utajiona bado kuna kitu kina miss. Hata kama una gari, hata kama una nyumba, utakuwa una nyumba nzuri, lakini kama mule ndani ya nyumba hakuna mahusiano mazuri, utaona kama vile unaishi tu kwenye shimo la takataka, ingawa ni nyumba nzuri. Kwa hiyo mahusiano ni kitu cha muhimu sana na yanalenga sehemu tofauti tofauti, wandugu, wanandugu, wanandoa na kadhalika. Lakini shida kubwa sana ambayo imetokea sasa hivi iko kwenye ile eneo kubwa la mahusiano ya wanandoa, mahusiano ya wapenzi.
Wanandoa.
Hilo ndo linaongoza kuliko maeneo mengine yote. Kwa hiyo leo hii ukiingia kwenye ndoa nyingi hazina mahusiano mazuri. Mume hana mahusiano mazuri na mke wake, mke hana mahusiano mazuri na mke wake na mume wake. Mume anaweza kumwambia vitu vya ndani mdogo wake, lakini sio mke wake. Anaweza akamwambia vitu vya ndani ndugu yake au rafiki yake wa nje kabisa, lakini sio mume wake. Wako wamama tunaona wanajenga nyumba mpaka inaisha, mume hajui, mpaka anapangisha, mume hajui. Wako wanaume pia tunaona wananunua magari, anafanya maendeleo, ananunua viwanja na mashamba. Viwanja vyake, mashamba yake yanajulikana na madalali. Madalali wanajua viwanja vyake vyote, wanajua mashamba yake yote, wanajua jamaa nyumba yake ile ya Goba, nyumba yake ile ya Tegeta, nyumba yake ile ya Mwananyamala, lakini mkewe hajui. Kuna siku moja mama mmoja akawa anapewa hongera, bwana, jamani hongereni lile shamba lile mlionunua lile. Yani pale kwa kweli mmefunga goli. Sasa mke anajiuliza shamba gani? Lile shamba mmenunua na nani? Si mume wangu ndo alienda kuandika nani kama shahidi pale, lile shamba la nani pale, umesahau? Mama hata hakumbuka shamba gani? Hebu nieleweshe. Bwana mama fulani, hebu acha utani bwana. Lile shamba pale la wiki iliyopita ambalo mume wangu ndo mume wako alimuomba mume wangu akasaini, wakalinunua lile shamba, umesahau lile nani la eka 5 lile nani pale. Mama hana habari. Majirani wanajua mashamba, marafiki wanajua, lakini mke hajui, mume hajui. Hilo ni sababu ya tatizo la mahusiano.
Tatizo la mahusiano. Mpendwa mtazamaji, kumbuke tunazungumza hapa changamoto za mahusiano zinavyoathiri maisha, na haya tunazungumza, wangapi wanapitia sasa? Mkono juu. Nimemwita mwalimu aje hapa tuzungumze, nimemwita pasta hapa, nimemwita mtaalamu wa masuala ya saikolojia aje hapa, kwa sababu nimefuatilia vitu vingi sana katika mitandao ya kijamii. Nimeona ukiwa unatoa mafundisho kama haya ya mahusiano, unazungumza vitu kemkem ambavyo vinawagusa watu. Ninaamini kupitia kipindi hiki hapo utakuwa unapata nafasi na ningekuita ukaja hapa. Naamini pia wale ambao hawapati nafasi kupitia mitandao hiyo, labda kupitia kwenye television peke yake, labda kupitia hapa Channel 10, unaweza ukawaponya. Hapa tunazungumzia changamoto. Sasa tunafanyaje tunapozungumza kwamba changamoto zinaathiri? Sio kusema athari ni zipi, kila mmoja anajua hapa athari kidogo nimezungumza. Mimi binafsi yangu hapa nafanya kazi na Isa. Leo hii nikiwa sina mahusiano mazuri na Isa, utagundua kwamba kazi zetu hazitakwenda vizuri kwa sababu hatuna mahusiano, hatutakuwa na communication, hatutaipenda kazi, sitachangamkia kazi kwa sababu tu mtu anayefanya kazi kwa karibu, sina mahusiano mazuri. Nazungumzia hapo. Sasa tunafanyaje kutoka hapo? Tayari katika familia na hasa katika mahusiano ya ndoa kuna hiyo gap tayari, hakuna mahusiano mazuri. Tunafanya nini kurudisha hiyo gap na bado tu watu wamoja? Karibu.
Kwanza nianze kwa kusema kwamba mahusiano kwa sababu yanalindwa, watu wengi hawako tayari kuambiwa ukweli. Ukitaka kugombana na watu, tell them the truth. Ukiwaambia watu ukweli ambao utawasaidia, wewe unakuwa adui. Na hiyo ni nature iko ndani ambayo mwanadamu anatakiwa apambane nayo. Kwa mfano mtoto ukimwambia ukweli kwamba mwanangu, mimi nakuacha naenda kazini, kwa hiyo narudi usiku, utaleta ugomvi, atalia, kutakuwa na vurugu pale. Ila ukimdanganya, kaambia mimi nipo tu hapa, naenda kukununulia pipi kwa jirani, naenda kufanya nini, atatulia. Kwa sababu ya hiyo nature ambayo mwanadamu anashindwa kupambana nayo, watu wengi unapomwambia ukweli unaomhusu, badala ya kuupokea ule ukweli, Aufanyie kazi ili aweze kuboresha lile eneo ambalo ndilo lina shida, linafanya asiweze kusonga mbele. Badala yake ukimweleza ukweli anakuchukia. Na katika masomo yangu moja, labda utaweza kumwonyesha mtazamaji, nimezungumzia point hii, nimesema kwamba wanasaikolojia wanasema kwamba ukimpata rafiki atakaye kueleza ukweli, ukweli utakao kuuma, ukweli usio na unafiki, huyo rafiki fanya kila linalowezekana usimpoteze.
Yes, sawa. Tulia hapo hapo. Tazama hii hapa mpenzi mtazamaji, nadhani umekutana kwenye mitandao ya kijamii, lakini sasa hebu tazame ili kuona nini kimezungumzwa hapa na baadaye nitataka yeye afafanue katika haya. Tazama hii hapa.
Kuheshimiana. Mheshimu mume wako, mheshimu mke wako, lakini usimwogope. Lakini hiyo inatakiwa mimi kama mume niwe nimetengeneza mazingira kwa mke wangu, ili kwamba lazima nimtengenezee platform, mazingira ya kwamba akitaka kuniambia ukweli, hata kama unauma, niupokee, uniumize, ninune, nikasirike, alafu baadaye niseme lakini ni ukweli, amenieleza ukweli. Ukimpata rafiki atakaye kueleza ukweli unaokuuma, fanya kila linalowezekana huyo rafiki usimpoteze. Ukimpata rafiki atakaye kueleza ukweli, hauna unafiki, ukweli unaokuuma usimpoteze. Walio wengi wanapoteza hao marafiki. Rafiki akikueleza tu ukweli unaokuuma, unamblock. Kuanzia leo sitaki kumsikia, sitaki anitumie message, sitaki aniambie nini. Lakini mtu anayekwenda kufanikiwa, mtu atakayekwenda mbali sana ni yule ambaye atakuwa yuko tayari kuambiwa ukweli unaouma na akakubali kuupokea, ukamuumiza, akauguza kile kidonda, lakini akasema, mwisho wa siku akasema, lakini aliniambia ukweli na ule ukweli umenisaidia. Hatupaswi kuogopana, tunapaswa kuheshimiana. Mheshimu mume wako, mheshimu mke wako, lakini usimwogope. Lakini hiyo inatakiwa mimi kama mume niwe
Haya, mpenzi mtazamaji, ukweli. Wangapi tunapenda kuambia ukweli? Lakini tazama hizi picha ambazo naomba Isa zipite kimya kimya hizo, alafu tuangalie anayeambiwa ukweli. Wote wanaambiwa ukweli wamenuna katika hizi picha hapa tulizoziona. Isa, hebu zipite picha moja moja. Utaona kila anayeambiwa ukweli amenuna. Utamwona kaka mmoja hapa amenuna kabisa, alafu mwingine ameziba masikio, mwingine kanuna, bwana ananuna hapo, utakuta amenuna. Hii maana kwamba ukweli unauma, inawezekana. Ama namna ya kumwambia mtu ukweli pia ina matter.
ukweli unauma.
Nisaidie hapo.
Ya, kuna tunasema kitu kinaweza kikawa ni cha ukweli, lakini kuna namna ya kupresenti ule ukweli wako.
Ukweli.
Ukiupresenti ukweli katika njia iliyo nzuri, basi utamfikia mlengwa katika njia ambayo utamfanya aweze kubadilika. Watu wengi sana hawana hizi skills, hawana huu ujuzi kwamba anaweza akawa na ukweli ambao anataka kumsaidia mtu, lakini jinsi ya kuufikisha ule ukweli unakuwa ni tofauti. Unajua hata hizi dawa zinatengenezwa zingine chungu, lakini kule juu wanaziwekea utamu fulani hivi kwamba unapoanza kuinywa usikii kale ka uchungu sana, usikii kale ka utamu tamu.
Coat utamu.
Ukikaa nayo muda mrefu ndio utaanza kusikia uchungu. Kwa hiyo hata unapopeleka ukweli wa mtu live, usipeleke ile live bwana mimi nampa live. Tafuta namna, tafuta package. Unaona hata unga unawekwa kwenye package fulani, maziwa yanawekwa kwenye dagaa zinawekwa kwenye package fulani. Tafuta package fulani ambayo itapresent ule ujumbe vizuri, ukamfikia mlengwa na akalielewa somo bila kuleta madhara mengine. Kwa sababu wakati mwingine unapopeleka ukweli, badala ya ule ukweli sasa kufanya kazi kuleta amani, ule ukweli ndio unaenda unasambaratisha hata kale ka amani kadogo kalikokuwa kamebakia. Kwa hiyo sio swala tu la kusema ukweli, ni kumweleza ukweli katika njia iliyo sahihi.
Okay. Tuzungumza hapa juu ya changamoto ambazo zipo zenye kwenye mahusiano. Mahusiano, mimi naamini kabisa kwamba kuna kitu kinakuwa mimi niwe na mahusiano mazuri na mke wangu, niwe na mahusiano mazuri na rafiki yangu, lazima niwe na hisia na huyu mtu. Sasa huyu mke wangu ambao nizungumze kwa mke wangu ama yule mwenye mchumba ama vyovyote vile, lazima niwe na hisia na yeye. Sasa hisia sina, nitakuwa nisaidie hapo swala zima la hisia. Nafanyaje ili hisia nisicheze na hisia ya kwangu ama hisia ya mwenzangu? Nisaidie.
Umeongea jambo la muhimu sana.
Ndio.
Na mimi kama msaikolojia pia, kama counselor, kama mchungaji pia nakutana na watu kwenye counseling. Kesi kubwa nyingi za watu wanalia kwa sababu ya maumivu, wameumizwa kihisia. Wako wa mama hisia zao zimekanyagwa, zimeumizwa. Yaani wako wanandoa, wako kwenye mahusiano ya ndoa, wako wachumba, wako kwenye ndoa, kwenye uchumba, wako kwenye mapenzi, lakini anatembea na mtu, wanaongozana, wanakaa nyumba moja, wakati mwingine wana drive kabisa, baba anaendesha, mama amekaa huku, mama anaendesha, baba amekaa huku, wanapanda daladala pamoja, wakati mwingine wanaongozana. Tukiwaona kwa nje wanasema wow, wale jamaa wako vizuri, wanaongozana, wanapendana, lakini ndani ya mioyo yao kule ndani kumeoza. Hisia zao zimejeruhiwa, mioyo yao imejeruhiwa, mpaka imefikia wakati mwanamke huyu hana hisia kabisa na mume wake, au mwanaume huyo hana hisia kabisa na mke wake.
Tunaposema hapa hisia ni nini kwanza labda?
Hisia ni ule mguso wa ndani ambao unamfanya mtu kuvutwa na mwenzake.
Mwenzake.
Sasa mtu akipoteza ule, unabaki tu kama sanamu. Akikuona ni wajibu tu kwanza wengine kwa sababu ya watoto basi.
Unatimiza wajibu.
Hisia za watu wengi zimeumizwa. Na ndio maana tunasema ukitaka kuyajenga mahusiano mazuri lazima uweze kuangalia hisia za mwenzangu. Ni nini nikifanya kinamfurahisha mwenzangu? Ni nini nikifanya kinamuumiza mwenzangu?
Wengine hawaonyeshi sasa, ukifanya hiki kizuri haonyeshi kizuri, kibaya haonyeshi kibaya, yani hana appreciation, hataki, naye hasemi au umenifurahisha sana, ilikuwa nzuri sana, hasemi, au mimi sisemi, maana niseme tu hasemi, inawezekana mimi pia sisemi ama sionyeshi nini napenda sipendi. Nisaidie hapo.
Unajua ndoa, mahusiano hasa ya ndoa, nianzie kwenye ndoa. Tunasema hivi kwenye psychology, mahusiano ya ndoa ndio mahusiano makubwa na ya kipekee kuliko mahusiano mengine yoyote duniani. Mahusiano ya ndoa ni makubwa kuliko mahusiano ya baba na mama. Yaani mimi hapa mke wangu, mahusiano yangu mimi na mke wangu ni makubwa kuliko mahusiano yangu mimi na mamangu, kuliko mahusiano yangu mimi na babangu. Kwa sababu mimi na babangu na mamangu tutakaa na wao kwa muda tu, alafu baadaye nitawaacha. Kama hivi sasa sikai na mamangu tena, sikai na babangu tena, lakini mke wangu nikimuoa naenda naye mpaka kufa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo katika mahusiano siwezi, ina mipaka, siwezi kuvifanya kwa mamangu au mamangu hawezi kuvifanya kwangu, lakini kwa mke wangu, kwa mume wangu, hiyo haina shida. Ni kitu ambacho unakifanya kwa sababu ya moto. Kwa hiyo hisia zikiumizwa, zikijeruhiwa, zinasababisha ladha nzima ya mahusiano inapotea. Na katika mahusiano haya mnapaswa kujuana. Yani ndio maana inatakiwa tunapoana tunaanza kufahamiana. Mwenzangu akicheka, kimbia. Ukiona anacheka, ujue hapo sasa pamewaka moto.
Pamewaka moto.
Ukiona yuko kakaa kimya, ujue hapo kuna amani. Ukiona amenuna, ujue hapo kuna amani. Kwa hiyo lazima umsome mwenzi wako, ujue kwamba akicheka inamaanisha hivi, akifanya hivi inamaanisha hivi. Sio tu kwamba mnaishi kwenye ndoa lakini hamwezi kusomana. Ukishamsoma mume wako, mke wako, then utajua kwamba hisia zake ziko hivi. Akisema hivi, ukiona umemwambia jambo amenyamaza kimya, ujue amelikubali. Kuna mwingine ukimwambia jambo anasema ndio, kumbe ndo amelikataa kabisa. Siku moja tulizungumza kuhusu haiba za kina melankoli.
Haiba ndio. Ndio.
Hao ni watu wagumu sana kwenye ile eneo la hisia. Kwa mfano melankoli anaitwa plastic smile. Melankoli akicheka sio kwamba ndo amefurahi ndani. Melankoli anaweza kukuchekea mdomoni hapa, alafu anakupangia mpango wa kukukong'ota.
Haya, kama hapo hapo kama hujazungumza sana. Mpenzi mtazamaji, hebu tazama, nataka tutazame clip hii hapa tunazungumza juu ya swala la hisia. Hii yote imetoka kwake mwenyewe, lakini lengo kubwa hapa ni wewe ama mimi na mwenzi wangu, lazima ufahamu namna gani ya kushughulikia hisia za mwenzi wako, kwa sababu unavyozichezea zikaharibika ndio mwanzo wa kuleta hatari katika mahusiano.
Hisia.
Tazama hii hapa.
Hapa ni mahali pa kushirikishana, sio tu mipango, sio tu matukio, lakini how I feel, vile ninavyojisikia. Hapa ni mahali ambako unafungua mlango wa moyo wako na kumruhusu mwenzi wako kuona yaliyo ndani ya moyo wako. Unafurahishwa na nini? Mme wangu anafurahishwa na nini? Mme wangu anaumizwa na nini? Mke wangu anafurahishwa na nini? Mke wangu anaumizwa na nini? Hapa ni issue za moyo, sio matukio, sio mambo ya nje. Yale mengine yote yalikuwa yanagusa nje, matukio yaliyotokea kule yako nje, mipango ya kifamilia, ya kimaendeleo ni mambo ya nje. Lakini hii ya tatu hii, it is a concern of how I feel. It is a concern of my tears. It is a concern of my joy. Unatafuta kujua machozi ya mke wangu yanaletwa na nini. Unatafuta kujua furaha ya mke wangu inaletwa na nini, ili aendelee kuwa na furaha hii, ikiwezekana izidi zaidi. Kilio cha mke wangu kinaletwa na nini, ili nifanye kila linalowezekana niondoe kilio hicho na badala yake iwe furaha. You are more concerned of me, mimi yule wa ndani, sio magari, sio nyumba, sio nini, lakini nini kinanitafuna ndani ambacho wakati mwingine na siwezi nikakwambia, siwezi kusema, hisia zangu za ndani. Hapo ndiko mahali ambako kama unaweza kuwasiliana ukafikia kule kwenye kugusa hisia za mumeo, kugusa hisia za mkeo, you are successful. Hapo ndiko kwenye mafanikio yanakoanzia ya ndoa, wakati ambako nitagundua kwamba huyu mwanaume anajua hisia zangu, huyu mwanamke anajua hisia zangu, na yuko tayari kufanya lolote kuhakikisha kwamba anahusika na hisia zangu. Kama nina hisia mbaya, basi anahusika kuzileta ziwe nzuri, na kama nina hisia nzuri, basi anahusika kuziboresha na kuzifanya ziwe nzuri.
Inazungumziwa hisia hapo. Mara ngapi ushaumizwa hisia zako, na mara ngapi umeshatambua kwamba nimeumiza hisia za mwenzi wangu? Daktari, mfafanua juu ya hisia tena. Tumesikiza maelezo haya hapa. Naamini kabisa kuna familia moja inaponya leo, inapona hapo. Na inawezekana sasa baadaye hapa nitakuulizwa, tunaomba namba za simu za daktari, za mchungaji, za mwalimu. Ni mimi nina shida katika familia yangu, mimi nina shida katika mahusiano yangu. Swala zima la hisia. Hebu nizungumzie hapo, baadaye tuna mapumziko mafupi, tukirejea tuje tuzungumzie juu ya wajibu na namna gani ya kutunza mahusiano. Karibu.
Hisia zikiharibika, ladha nzima ya maisha inapotea. Hata kama unafanya kazi nzuri namna gani, hata kama una elimu kubwa kiasi gani, au maisha yako yalikuwa namna gani, hisia ndio ladha. Ni kama vile chakula unakula ambacho hakina chumvi, hakina nini, hakijaungwa chochote. Yani kuna kitu kikubwa sana una miss, na ni moja ya changamoto kubwa sana ambayo kwa sababu ya mahusiano haya yamesababisha mpaka mtu anaenda kazini hana amani, mtu anaharibu kazi kwa sababu kule nyumbani kuna mtu ambaye ameumiza hisia zake, kuna mtu ambaye ameondoa. Na tunasema ni heri mtu akupige kofi, akupige na kibao, akuchane damu itoke, kuliko akupige moyo. Moyo ukipigwa ukaumia, maumivu ya moyo ni makubwa kuliko maumivu ambayo mtu anapigwa kibao au anapigwa na fimbo au anapigwa na gongo. Watu wengi sana leo wanaonekana hawapigwi ngumi, lakini mioyo yao imepigwa. Wamama mioyo yao inavuja damu ndani kule, wamejaa majeraha, wamejaa maumivu, wanavumilia tu.
Hicho nachozungumza ni kweli. Unajua sasa hivi ukionekana umempiga mke wako, watu wanakushangaa. Unampiga mwanamke bwana? Kwa nini unampiga bwana? Mwanamke hapigwi bwana.
Mwanamke hapigwi.
Lakini sasa inawezekana kweli umpigi physical, lakini unampiga.
lakini emotionally, Emotionally, kihisia sasa.
Unampiga.
Unampiga kila siku na Hana raha, hana amani. Ukija kwenye zile huduma za nyumba, wamama hawafurahi kabisa, wababa wengine pia hawafurahi kabisa kwa sababu ya vipigo wanavyopatwa vya kihisia, bakora za kihisia. Kwa hiyo ni kweli leo tuna katika tafiti zinasema vipigo vimepungua. Wanawake hawapigwi, wanaume hawapigi, hawapigani, lakini vipigo vya hisia, vipigo vya fimbo na ngumi vimepungua, lakini vipigo vya hisia vimeongezeka. Watu wengi sana wamepigwa kihisia, wamekuwa affected emotionally kuliko maisha haya ya kawaida. Kwa hiyo fimbo zimepungua, lakini ndani mambo hayo yako mengi sana ya maumivu kwa sababu ya mfumo wa mahusiano na maisha tulionayo. Kwa hiyo tunahitaji sana kubadilisha mfumo wetu na maisha yetu ili kuweza kuponya hisia za mke wangu. Kama nilivyosema ile clip nimezungumzia, lazima mimi kama mume nijiulize nini kinachofanya mke wangu, kinamtafuna mke wangu ndani kwa ndani. Yaani ukimwangalia unaona tu kwamba hayuko sawa.
Naomba nikuulize swali lakini usinijibu sasa, tukija mapumziko fupi utanijibu. Uhusiano wangu mimi na mke tulivyoanza, toka tunaanza mahusiano ndio nilikuwa natoka naye, tulikuwa tunafanya kitu fulani nini, lakini katika mfumo wa maisha unavyoendelea, mmoja anabadilika, labda mmoja anaokoka, anakuwa haendi mazingira ambayo mume wake alikuwa anaenda, sasa mume wake anakwenda peke yake. Mwingine labda anaanzisha interest zaidi ya kushinda kanisani, mwingine kanisani haendi. Mwingine ana interest ya kwenda shambani, mimi nakwambia huwezi kunipeleka shambani, kwani unaniambia nioe kwa ajili ya shambani? Yaani tayari tumetofautiana, huyu anaenda huku, huyu anaenda huku, huyu anafanya hiki, huyu anafanya hiki, huyu huyu mmoja. Na utakuta hasa wanawake, nizungumze, utanisaidia, utanijibu tukitaka huko. Hasa wanawake wanakuwa wanawaamini sana, hasa nyinyi watumishi wa Mungu. Kanisani akiambiwa na mchungaji hiki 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 hiki, ni rahisi sana kufuata aliyoambiwa na mchungaji kulikoni yale ambayo mimi mume wake naishi naye ndani ya nyumba. Wababa wangapi mnanielewa hili? Mikono juu, mikono mingi sana. Na kinyume chake vile vile kuna familia ambazo mwanamume ndio mtu mcha Mungu sana, mwanamke. Lakini tulivyoanza zamani tulikuwa tunaenda sawa, mambo yote sawa. Sasa hii imetengeneza hata hisia zangu. Sasa ninamaliza huko, nikija nyumbani huku very tired, sina hata muda, nitakuona tu okay, yani utanizungumzia na tafadhali nikirejea baada ya mapumziko mafupi.
Sawa.
Namna gani hii inaathiri mahusiano?
Sawa.
Mpenzi mtazamaji, tuende mapumziko mafupi. Mchungaji naona anatabasamu, sio anakuja na jibu gani baada ya hapa. Tuende mapumziko mafupi, tukirejea tu moja kwa moja kwenye majibu haya, baadaye tunakuangalia Love Care. Hii ni Sema Kweli.
Tazama ramani, utaona mji mzuri wenye mandhari ya kuvutia. Ikiwa mgeni angali angani, hufurahia mwonekano na miundombinu safi ndani ya mji wa kisasa. Hamidu City Park ni mji mpya na wa kisasa wenye nyumba za kisasa zilizojengwa na wataalamu waliobobea katika ujenzi wa nyumba bora, na sasa wanakukaribisha ili uweze kutembelea na kujionea nyumba za kisasa ndani ya mji mpya katika wilaya ya Kigamboni. Milango inafunguliwa kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 11 jioni. Miliki nyumba yako leo kwa gharama nafuu ndani ya mji wa kisasa wenye huduma mbalimbali kama vile ulinzi, shule, hospitali na kadhalika. Hamidu City Park wanapatikana Kigamboni, Kibada Mikwambe, jijini Dar es Salaam, au unaweza kupiga simu namba 0756980000 au 0659500100. Hamidu City Park, nyumba kwanza. Kila Jumatatu, Jumatano na Ijumaa saa 4 kamili usiku hapa Channel 10.
Karibu tumerejea, ni sehemu ya pili mpenzi mtazamaji, baada ya mapumziko mafupi. Nishukuru sana Hamidu City Park iliyoko Kigamboni Mikwambe. Wewe ambao unahitaji nyumba bora, tena sio nyumba peke yake, tunazungumzia lifestyle. Piga mwendo hadi Kigamboni Mikwambe katika nambari unazoziona hapa zilizopita ndio zinahusika za Hamidu City Park. Hakikisha kwamba unapata nyumba yenye lifestyle kwa bei rahisi na mfumo wepesi wa kuipata. Piga simu ambazo unazoziona hapo kwa ajili ya kupata mawasiliano na baadaye tembelea. Kumbuka wako Mikwambe kwenye nyumba zilipo Jumatatu hadi Jumapili. Hakikisha unafika huko kuweza kutembea na kujua ubora na nyumba gani unahitaji. Mtumishi, mada yetu bado iko ile tunaizungumzia. Ninashukuru watazamaji wa kuchagua Channel 10 na naamini mpo tayari kuwa sema kipindi hiki, na ambayo unaiona kwenye runinga hivi sasa inahusika kwa ajili ya kupiga simu hapa na kuongea moja kwa moja. Lakini kabla yote kuna swali nililiacha, baadaye ujibu kwa ufupi sana. Tukirejea hapa baadaye, baada ya swali hilo tuzungumze juu ya Majukumu ya baba.
Majukumu ya baba.
Karibu.
Kulingana na swali lako, kwenye psychology tunasema miaka 5 ya kwanza ya mahusiano, hasa wenye ndoa, tunaita miaka ya adjustment. Ni miaka ya kufahamiana. Kwa hiyo vurugu nyingi sana huwa zinatokeaga kwenye hii miaka 5 ya kwanza, kwa sababu ukioana na mtu vile ulivyokuwa unamuona kwenye uchumba ni tofauti sana na mtu halisi utakaye kuja kumuona kwenye ndoa. Kwa hiyo vijana ambao hawajaoa na kuolewa mjue hilo kabisa. Unavyomuona mchumba wako, mnaenda naye kefu, mnaenda naye wapi, mnazunguka nini na nini, yale yanayofanyika wakati wa uchumba sio hasa kilichoko kwenye uhalisia. Uhalisia utaugundua baada ya miaka 5. Kwa hiyo kwenye psychology tunasema baada ya miaka 5 ndio utasema, kumbe huyu ndo mume wangu, kumbe ndo yuko hivi, ndo utaanza kumjua.
Kumbe ndipo hivi.
Lakini mkifanikiwa mkaenda mpaka mkagombana gombana, mkavumiliana, mkachukuliana, vikao vikao, counseling counseling counseling, mkasurvive mpaka miaka 10. Sasa tunasema ukishafikisha miaka 10, wewe unamjua mke wako in and out. Wewe unamjua mume wako in and out after 10 years.
10 years.
Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba mwanzoni mwa ndoa mnapoanza, kuna vitu vingi sana vinahitaji kubadilika. Kwa sababu mimi toka nimezaliwa, nimelelewa kwetu Usukumani au Uheheni au kule Uchagani. Huyu niliyekuja kumuoa kalelewa kule kwa Makonde au kule kwa Wakerewe. Kaja na background za kwao na mimi nimekuja na background za kwetu.
Culture tofauti.
Kacha tofauti. Mimi nataka namwambia kwetu tunafanyaga hivi na yeye anasema kwetu tunafanyaga hivi. Kwa hiyo itatuchukua muda kusuguana ili kupunguza ya kwake na kupunguza ya kwangu na kuanza kutengeneza ya kwetu sasa. Kwa hiyo ndio ile sasa ya kwako inakuja kuingilia pale.
Okay. Kwa hiyo baadaye kumbe huyu ilikuwa nature yake ni kushinda kanisani, kumbe kuwa nazuga tu wala ili mradi naingia kwenye ndoa.
Sasa unajua ndio kwenye complication kwamba alichokuwa anakiona zamani sicho anachokiona sasa.
Sicho hicho.
Na mtu anapokuwa desperate, mtu anapokuwa na njaa, hachagui chakula. Yaani akikutana hata na muogo anaona huu ndio wenyewe.
Anabeba.
Sasa mtu ambaye kwenye mahusiano ndani kule akaumizwa, akienda kanisani, awe ni mchungaji awe mtu yoyote yule, atakayemwambia neno ambalo ni zuri la faraja kuliko lile analolisikia nyumbani, atashikilia hapo.
Za kumfariji.
Ataona hapa ndo pa kushikilia. Akienda huko akaambia, hata sio kanisani, wengine hata kazini, mfanyakazi mwenzake akamwambia neno zuri ambalo litamfariji, akizingatia, akikumbuka alichofanyiwa nyumbani, atashikamana na huyo. Kwa hiyo yes,
Haya, tutoke huko. Tuje sasa tunazungumza hapa changamoto ambazo zipo kwenye mahusiano na magari zinaharibu maisha. Tuzungumze majukumu ya baba ndani ya mahusiano haya. Na namna gani baba asipochukua majukumu yake sahihi, basi kuna mgogoro hapo, changamoto zinatokea katika mahusiano. Karibu.
wasaikolojia wanasema 82%, asilimia 82 ya a child well-being, kumfanya mwanadamu au mtoto awe mtu, ule utu wa ndani unajengwa na baba.
Baba.
Sehemu kubwa sana ya maisha ya mwanadamu anayatoa kwa mishipa ya baba. Kwa hiyo baba akishindwa kubehave, baba akishindwa kuchukua majukumu yake vizuri, inamaanisha kwamba watoto wake hawatakuwa na uwezo wa kuchukua majukumu yao pia vizuri. Leo hii kwenye kizazi cha sasa, moja ya tatizo kubwa linalowakabili kizazi chetu, wazazi hasa wanaume, nizungumzie wanaume, wanaume hawachukui majukumu yao. Familia nyingi, wamama mnanisikiliza huko, mtaniunga mkono wamama wengi. Familia nyingi sasa hivi ni muda wa kulipa ada za shule. Wanaohangaika na ada za shule ni wamama, sio wanaume.
Na mama. Isipokuwa mimi tu.
Isipokuwa wewe, naomba namba ya mke wako.
Kabisa. Nitakupatia.
Naomba namba ya mke wako niongee naye.
Kabisa, kabisa.
Hiki kipindi hapa wanaokimbizana ada haijakamilika, ada haijafanya nini, asilimia kubwa ni wanawake.
Wanawake
Wanawake, wanaume they don't care. Baadhi, sio baadhi, walio wengi they don't care.
walio wengi.
Wanaotunza familia, wamama ndio wanajua chakula cha watoto, wababa sijui hela zao zinaendaga wapi.
Mama kujua chakula cha watoto ni wajibu, lakini baba si tukamwachia pesa kununua chakula hicho.
Sasa naposema kujua, maana yake ni kwamba kuleta, kwa sababu baba mwanaume ameumbwa kama mtafutaji, mletaji, a provider, a source.
Kuleta.
Kwa hiyo mwanaume anategemewa alete, hata kama mkewe anafanya kazi. Anayetarajiwa kuendesha familia ni kichwa. Hiki kichwa ndo kinaendesha the whole body. Mikono hii haiwezi kujiendesha, inategemea kichwa. Mtu akikatika mkono ataishi au aishi?
Anaishi.
Anaishi. Akikatwa mguu anaishi.
Anaishi.
Akikatwa kichwa hawezi kuishi.
Anaishi.
Akatwa kichwa.
Kichwa of course anakufa.
Wewe mlemavu wa kichwa.
Ah, never.
Kwamba bwana huyu ana shingo tu lakini hana kichwa. Kilipataga ajali. Kwa hiyo baba ndo kichwa. Ndio kinategemea, ni mwili mzima wote unategemea kichwa. Kwa hiyo baba asipochukua majukumu yake, mambo mengi sana yanaharibika. Na nimezungumzia hili kwa wanaume kwenye moja ya clips zangu. Nimezungumzia kwa wanaume nikasema vitu vinavyomkuna mwanamke, love, care, concern. Unapochukua majukumu yako ya kupenda, kuonyesha kujali, kuonyesha uhusika wako kwa mke na watoto na familia, basi mahusiano wewe na mke wako umeweka level.
Eba mimi hiyo napata 100 kwa 100.
Mimi sasa nataka niongee na mkewe.
Bila shaka.
Naomba namba. Mama Kilala, popote ulipo, nipigie uniambie haya Kilala anayosema ni ya kweli au unampa 20 au 15?
100 kwa 100. 100 kwa 100.
Hebu tutazame hiyo kwanza kwa sababu ina ujumbe muhimu sana.
Tazama hiyo hapo mpenzi mtazamaji, tukirejea utapiga simu tuzungumze pamoja.
Mwanamke anahitaji mwanaume atakayemuonyesha love. Na katika hii love kuna vitu vitatu kwenye psychology wanaita LCC: love, care and concern. Mwanamke anataka mwanaume ambaye atamuonyesha upendo. Cha kwanza ile love, L, upendo, love. Do you love me? Mwanamke anataka ujibu hilo swali, sio kwa kumwambia baby I love you baby. Matendo yako yamuonyeshe kwamba wow, my husband loves me. Huyu mwanaume ananipenda. Anataka aone ile. Ukimpenda mke wako, kwa sababu katika maumbile ya Mungu alivyotuumba, mwanaume hajaumbiwa upendo ndani. Mwanaume hana upendo ndani. Mwanaume mwanamke ni kama zile simu za promotion za zamani. Ukinunua simu ya Voda, line yake ni Voda tu, huwezi kuweka Tigo. Huyo ni mwanamke. Lakini mwanaume ni kama hizi simu za Mchina za sasa, line 5 na zote zinafanya kazi kwa mara moja. Hapa kuna ya mkewe, pale kuna ya Sauda, pale kuna ya Mwajuma, pale kuna ya Esther. Na zote zinafanya kazi kwa pamoja. Kwa sababu kule ndani mwanaume hana upendo. Na ndio maana wamama hata akifiwa atachukua muda mrefu sana kuja kuolewa tena. Lakini wanaume akifiwa na mke wake pale pale tu msibani, hata marehemu hajazikwa bado. Sasa huyo nani analialia sana pale? Hebu fuatilia namba ya simu pale manake. Hawana hiyo chip ndani. Tofauti na mwanamke. Kwa hiyo ukimpenda, ukitaka kumteka mwanamke, muonyeshe love, muonyeshe upendo, muonyeshe care, love, care and concern. Muonyeshe kwamba unajali. Wanaume wengi they don't care. Hawajali hisia za wake zao. Hawajali mke wangu anajisikiaje, hajali maumivu. Maneno wanaongea makali yanamuumiza, yanachana moyo wake na hajali. Kama alivyosema mwalimu pale, hawaombi msamaha. Kwa hiyo mwanamke anaendelea kuhifadhi kidonda na kingine na kingine kwa sababu amekosa care, amekosa love. Lakini mwanamke ukimpenda na ukamuonyesha kumjali, kumjali maana yake ukampa nafasi, ukamhudumia, ukaangalia maumivu yake, ukaangalia anafurahishwa na nini, anaumizwa na nini, umempata. Wala sio hela. Sio hela. Mwanamke wa kweli anavutwa na upendo, anavutwa na kujali, anavutwa na concern. Are you concerned? Umeniacha naumwa, umeenda kazini, hata kupiga simu kwamba mke wangu unaendeleaje? Mke wangu umekula, umekunywa zile dawa. That's a concern. Hiyo ndio mwanamke anataka. Kwamba yani mke wangu manga ananifikia mpaka sasa yuko kazini ananipigia simu, ananiulizia kuhusu dawa nilizokula. Mume wangu yuko kazini ananiulizia kama nimekula chakula. Wakati mwingine mwanamke anaumwa, amerudi pale sasa, unajua wakiumwa hamu ya kula haiko sana, alafu tena ukichanganya na kudeka kunaingilia humo ndani, unampa chakula ale pale, mimi bwana mimi siwezi kula bwana, mimi nataka tu kulala. Sasa ukula bwana, mimi siwezi kula. Sasa mwanamke anakopesha kopesha vile, anataka umbembeleze kwamba mke wangu hapana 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 hapana, kula. Basi kama huwezi kula ngoja nikulishe. Weka sasa hizi, unajua kule ugali umepika ugali. Sasa wewe nimekununulia chipsi. Nitakulisha hizi chipsi na mayai, hamna shida wewe. Nitakuwa nakulisha unakula. Mimi bwana mimi siwezi kula bwana, mimi nataka kula. Hapana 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 hapana. That's what she wants. Hiyo ndo anataka. Na ukifanya hivyo, yani kule ndani kama moyo umewekwa maji ya barafu, anasikia raha kwamba hapa nina dume linalokea. Lakini wanaume wa sasa, jaribu kugoma uone.
Kule wamepika ugali, hapa ndo kimeitwa kichipsi na mayai cha mgonjwa. Anakujaribisha mara moja tu, mke wangu kuna chipsi hapa, wewe si unaumwa, tumekuletea chipsi, kula hizi chipsi. Ah, mimi bwana, mimi siwezi kula bwana, mimi sijisikii kula. Aha, kwa hiyo hujisikii kula, basi poa, ngoja nitakupiga tafu. Mwanaume anachukua kile kama ni kilambo au kisani, anapiga chipsi zote mpaka kilambo kile analamba. Anasema sasa my dear, sasa nikupeleke ukapumzike basi. Ingia chumbani kapumzike. Kule ndani mwanamke anasema hili janaume katili hili. Yaani linang'ang'ania mimi nikalale, limekula mpaka chips hata kubembeleza alijui. Care, love, care and concern.
Love, care and concern. Ile ya kuulizana dawa au umekula, hiyo nimefeli.
Umefeli eh? Unakulaga chips za mgonjwa.
Hiyo tumekula, eti unaendeleaje? Ah, hiyo uzima.
Unaendeleaje? Ah, sasa hiyo ndio inamkuna hiyo kwamba ananifuatilia mpaka saa hizi, nimekula nini?
Huku ushavurugwa.
Nimekunywa dawa, nimemeza dawa, nini?
Sasa nikuja kitu. Kwanza nimefurahi hapa, ndio marafiki zangu hapo Grace Product na mume wake wako pale. Pastor Masisi, nimefurahi nimeona hapa kule marafiki zangu.
Yeah.
Kumbe kila mjanja na mjanja wake. Naona mchungaji mwingine katulia pale.
Anakula dozi.
Anakula. Safi sana. Sasa tusaidie kitu kimoja. Hawa watu tunaozungumza nao hapa, simu zinazofuata hapa nataka namba. Na mimi naomba niseme kwamba sitatoa namba. Ili kusudi wajue wapi watakukuta ili wapate elimu, wajifunze haya yote wapi, kwa sababu ushazungumza Tanzania nzima, ushakwenda kona huku umezungumza huku na huku umezungumza. Sasa wapi inakuwa ndio sehemu ambayo ni pointi wa kupata hiyo asubuhi, mchana, usiku, katikati ya wiki, wanahitaji wajue hapa yuko mwalimu, hapa yuko mchungaji, hapa yuko daktari wa masuala ya saikolojia, watakupata hapo. Tafadhali karibu.
Kweli kabisa, nimekuwa nikizunguka sehemu nyingi sana na kuna watu nimekuwa nikiwahangaisha sana mpaka nawaonea huruma. Yaani kila siku ananipigia simu, leo mwalimu unafundisha wapi? Wiki hii uko wapi? Niko Kimara, anakuja Kimara. Wiki hii wapi? Niko Mbagala, anakuja Mbagala. Wiki hii wapi? Kuna wengine mpaka naenda nao mikoani, mpaka Mbeya kule. Tunaenda nao, mpaka Mwanza naenda nao. Sasa nikafika mahali nikasema hapana, sasa nataka niweke kituo hapa hapa Dar es Salaam, ili kwa sababu haya mambo yote tunayozungumza kwa sehemu kubwa sana yanahitaji counseling, yanahitaji ushauri.
Ndio.
Sasa nimeona niweke kituo kabisa hapa Dar es Salaam ambacho watu watakuwa wanakuja kujifunza, wanapata elimu hii, wanapata ushauri, wanapata maombezi, wanapata kukutana nami kuweza kuongea ana kwa ana, nikiwafundisha katika grupu kubwa, kundi, lakini pia nikishauri mtu mmoja mmoja kulingana na changamoto mbalimbali. Kwa hiyo nimeanzisha au ninaanzisha kituo ambacho kitakuwa ni cha kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye machangamoto na vitu kama hizi. Tarehe 28 ninazindua, tarehe 28 nazindua kituo hichi kinaitwa WCC mwezi huu tarehe 28 Januari, inaitwa WCC Warehouse Christian Center, pale katika ukumbi wa Kebis
Tarehe 20. Tarehe 28 mwezi huu. KBZ.
Hotel Mwenge. Kwa hiyo Jumapili ya tarehe 28 nitakuwa nazindua pale, na kutokea hapo nitakuwa naendesha hizo huduma pale. Unahitaji ushauri, unahitaji
Umeita nini? Kadi kituo kinaitwa
kituo kinaitwa WCC, Warehouse Christian Center.
WCC. Kwa nini unasema unaita warehouse?
Warehouse, unajua warehouse ni ghala. Sasa mimi nimeita ghala la mafundisho, ghala la chakula cha uzima. Watu wanakuja, unajua kwenye ghala, ghala haliishiwi, kila siku lina na vyakula.
Halishiwi.
Kwa hiyo pale kutakuwa na vyakula vya kurudisha ndoa za watu zipone, vijana walioathirika na madawa ya kulevya wapone, vijana walioathirika na addiction za pornography, picha za ngono, wanaoathirika na addiction za kujichua. Wako vijana anatamani kujichua, aache kujichua, anashindwa. Wasichana wanajichua, wavulana wanajichua, na hiyo kujichua ni addiction mbaya, kwa sababu haishii tu kwenye ujana, ina cross border. Ukioa unaenda nayo kule. Kwa hiyo unakuta baada ya muda si mrefu mume anamkinai mkewe, hamtaki mkewe, mke hamtaki mumewe, anaona ni afadhali ajichue kuliko kushiriki na mke wake au na mume wake. Sasa vitu kama hivi vimewachanganya sana vijana, hawajui namna ya kujinasua, namna ya kujiondoa. Kwa hiyo ndio maana nimeliita ghala, kwa sababu ni ghala litakalotoa chakula, ushauri, maombezi, mafundisho kwa kila mtu ambaye atakuwa na changamoto hizo. Kwa hiyo tarehe 28 nitazindua kuanzia saa 2 asubuhi na kuendelea pale katika hiyo hoteli ya Kebis.
Ukisema maombezi ni aina gani?
Maombezi ni maombezi. Mimi ni Counselor, mimi ni psychologist, lakini mimi ni mchungaji. Kwa hiyo nina kofia zote. Ikifika wakati wa kumshauri mtu kwa kutumia saikolojia ambayo nimesomea, nitatumia saikolojia, kutumia counseling principles nitatumia, lakini ikifika wakati wa kuapply kama mchungaji, najua kabisa hii sio saikolojia, hii sio counseling, hii kuna kitu katika ulimwengu wa roho ambacho kinamsumbua. Wakati mwingine vifungo, wakati mwingine labda mambo ya kishirikina huko, mambo ya kichawi, mtu kafanyiwa vitu ambavyo katika namna ya kawaida huwezi kuvisolve isipokuwa maombi kwa kutumia nguvu za Mungu. Kwa hiyo ndio maana nimejikita kwenye maeneo yote matatu.
Watu aina gani ambao wanataka kuja hapo?
Ni mtu yote.
Kwa sababu mtu yeyote.
Mtu yote, awe Muislamu, awe Mkristo, mtu yote, mtu yote, mtu yote yule ambaye anajisikia mimi bwana nataka niende kwa Dr.
Hapo ndio nataka kufahamu. Ndio maana nikauliza maombi yepi hapo.
MITIMINGI, nataka niende kwa Pastor MITIMINGI nikasikilize leo somo anafundisha nini, nataka leo akanishauri, nataka leo nikazungumze naye unajua kuna wakati mwingine kuna vitu inabidi tu uvimwage ndio upate relief.
Unajua tumezoea kukuona ukifundisha zaidi saikolojia, ukiwajenga watu zaidi katika ndoa, makuzi ya watoto, vijana. Leo tukikuona unapiga injili pale, nitaona anazungumza nini tena huyu?
Mimi ni multiple. Zote hizo nimesoma. Nimesoma Bible school miaka 9.
Ndio.
Kwa hiyo nimesoma Biblia hii for 9 years. Nimesoma counseling, nimesoma saikolojia. Kwa hiyo nina vidonge vyote vitatu vya counseling, psychology na Biblia.
Unapoita warehouse nitegemea ungeita kanisa.
Warehouse Christian Center. Kwa maana kama nilivyosema ni ghala. Unajua kila kitu kina vision yake. Unapoanzisha kitu unajiuliza, lazima ujiulize kwa nini unaanzisha. Sasa mimi naanzisha hii Warehouse Christian Center. Ni kanisa, ni center hapo hapo, ni kituo ambacho kinamuhusu kila mtu ambaye anataka kupona, kufunguliwa, kuwekwa huru katika vifungo vya kiroho, vya kimwili, vya kila aina.
Isa.
Ndio maana nikasema haichagui Muislamu, haichagui Mkristo, mtu yeyote yule anayetaka kupata hii huduma, mimi niko tayari kumhudumia.
Ndio. Naomba tupokee simu tatu ili baadaye tuwatajie wapi. Umesema Kebis, lakini wengine mkana ni wageni Dar es Salaam hawajui Kebis ni wapi, wapande wapi, kutoka wapi. Kwenye line ya simu, hello.
Halo, habari?
Karibu. Safi ndugu, habari yako na mwenzangu uko wapi? Uliza swali kwa mgeni wetu. Karibu.
Asante. Mimi naitwa Jackson Kiete, niko Bunju, Dar es Salaam.
Uliza swali, karibu.
Swali langu kwa Dr. MITIMINGI nimekuwa nikimfuatilia sana, lakini swali langu nilikuwa nauliza ni kwamba wakati mwingine unaweza ukawa na mke ambaye unaweza ukamkea au ukayafanya yale ambayo unataka uyafanye ili mke wako akuthamini na kuone kwamba wewe ni mwanaume, lakini unakutana na mwanamke mwingine hivyo vitu yeye hayuko interested navyo. Yaani unaweza ukamfanyia yote, unampenda, unamfanyia yaani yote yanayohitajika kama mwanaume, lakini yeye hayuko interested na mambo yake. Tunakubaliana brother hapa kwamba wakati mwingine yako baadhi ya matukio anasema ukimpiga mke vile ambavyo unamkea kwake yeye havipo kabisa akilini mwake, hayuko interested. Sasa Dr. MITIMINGI atusaidie, ukiwa na mke wa namna hiyo au ukiwa na mume wa namna hiyo, unatakiwa ufanye nini?
Haya, asante. Ukiwa na mke wewe unajaribu kuonyesha unajali, unajali.
Lakini wala yeye anaona upuuzi.
Yeye yani haelewi. Tunafanyaje hapa?
Kuna factors mbalimbali zinachangia. Kwanza, mume au mke haanzii kuwa mke au kuwa mume. Mume au mke anaanzia utotoni. Mke anaandaliwa kutokea utoto. Mume anaandaliwa kutoka utoto. Ndio maana ni muhimu sana wazazi, unapomlea mtoto, kwanza unamlea mtoto kama mtoto. Sehemu ya pili unaandaa mume wa mtu au mke wa mtu, na sehemu ya tatu unaandaa baba wa mtu au mama wa mtu. Mzazi akifeli kuandaa eneo moja hapo, hilo litaleta shida kule mbele. Kwa hiyo kuna factors zingine ambazo zimetokea kule chini kwenye malezi alikolelewa huyu mtu, hakuwahi kuandaliwa kuwa mke, hakuwahi kuandaliwa kuwa mume.
Nyuma. Mume.
Kwa hiyo sasa ndio maana katika kituo hichi nimeanzisha maalum kwa sababu kuna watu kama hawa ambao walisha miss, yani wazazi wao walishakosea kule chini, na sasa hivi ndo mkeo, sasa hivi ndo mumeo, na unajaribu kufanya kila kitu lakini unakuta bado. Kumbe yeye kuna vitu ambavyo toka kule chini havikuwahi kujengwa, na hata yeye mwenyewe wakati mwingine hajui. Ndio maana tumeanzisha counseling kwamba kesi kama hizi tunakutana nazo kwenye chumba cha ushauri. Tunasikiliza historia, tunagundua tatizo lilikuwa liko mahali fulani. Tunaanza kumsaidia mama huyu au baba huyu katika eneo ambalo limemshinda. Mwisho wa siku mambo yanakuwa vizuri.
Haya, tupokee simu huyu hapa. Mlikaria kutoka Mwanza. Karibu kwenye mada. Oh. Haya. Hello? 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 Oh.
Nasikia.
Karibu, karibu kwenye mada.
Halo.
Nakusikia, karibu.
Halo. Halo.
Simu yako, televisheni yako iko chini sana, iko juu sana, sauti iko juu sana. Kwa laini ya simu, halo? Halo? Halo?
Halo, ndio.
Halo? Halo? Mwalimu, hapa simu zimekuwa nyingi mpaka nashindwa kupokea. Zimepandana kweli kweli. Kwenye laini ya simu, halo?
Halo, halo.
Naam, habari?
Halo, naongea na Seme Majasho, niko Soweto Mbeya.
Wewe uko sagi line wewe, karibu.
Asante, asante sana.
Uliza swali kwa ufupi sana, kwa ufupi sana, muda tuna muda.
Swali langu mimi, ili wanaume na wanawake waweze kuelewana, mimi nafikiri sababu ya kukaa kwa muda mrefu kwenye ndoa wanachokana. Sasa unawasaidiaje ili kama wasichokane au wanandoa?
Kwa hiyo waane miaka miwili mitatu wavunja ndoa.
Yaani asilimia kubwa watu wakikaa muda mrefu mapenzi yale yanakuwa yameisha. Sasa anawasaidiaje ili mapenzi yarudi yawe kama wakati wa uchumba?
Haya.
Hili naomba nikimuuliza hilo.
Asante sana. Ndoa ni kama bustani. Bustani yoyote ukiiachia tu, hauimwagilii, hauing'oi magugu, hauipalilii, itachakaa, itaota nyasi, itakuwa uitaki. Lakini bustani ambayo kila siku majani yameota kidogo, una pruni, yamekauka, unamwagilia kidogo, mbolea imeisha, unaweka kidogo, bustani hiyo itapendeza siku zote na utatamani uwe unakaa pale.
Mwalimu, nisaidie, muda wetu umetukimbia, nisaidie nambari. Hawa watu wote watahitaji kutaka namba yako ya simu.
Namba ya simu ya kunipata ni 0713 18 39 39. Narudia tena 0713 18 39 39.
Ndio. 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 Aha, upo kwenye mitandao ya kijamii?
Niko kwenye mitandao ya kijamii. Ukiingia kwenye wanaotaka kupata mafundisho zaidi unaweza ukayapata kwenye YouTube.
Ndio.
Una search tu MITIMINGI Online TV. Basi itakupeleka pale. Niko pia kwenye WhatsApp, kwenye WhatsApp, niko kwenye hiyo namba iko kwenye WhatsApp, niko kwenye Facebook naitwa Peter MITIMINGI. Peter MITIMINGI tu utakuwa umenipata pale na utaona tutawasiliana, lakini zaidi sana simu hiyo 0713 18 39 39.
Tukumbushe KBC Hotel tunafikaje?
KBC Hotel ambako ndiko nitafanyia huo uzinduzi wa hiyo center, hiyo hizi program uko pale Mwenge, katikati ya kituo cha daladala cha ITV na kituo cha daladala cha Bamaga. Hapo katikati kuna hiyo hoteli maeneo ya Mwenge, kabla hujafika Mwenge Mataa, baada tu ya mataa ya hapa Bamaga, mbele kidogo utaona huko.
Kuna mikakati ya kuwa na kipindi hapa Channel 10. Tukumbushe itakuwa kinakuwa wakati gani na mikakati iko vipi?
Sasa hivi kipindi ukitaka kusikiza kipindi changu hapa Channel 10 kinaruka kila siku ya Ijumaa saa 11:30 jioni. Nafundisha kila siku saa 11:30 jioni na marudio yake ni saa Jumamosi saa 3:30 asubuhi. Kwa hiyo ukitaka kufuatilia mafundisho mengine zaidi mbali na YouTube na nini, hapa hapa Channel 10 kila Ijumaa saa 11:30 utakutana nami katika mafundisho.
Aha. Mimi mwalimu, mchungaji, daktari, nikushukuru sana kwa na mimi. Muda wetu umekuwa umefika tamati, lakini naamini kwa sababu leo ni mwanzo tunakuja kipindi cha usiku, nitakuwa nakuita hapa tuzungumze pamoja na Tanzania. Naamini kabisa kwamba tutakuwa tunasaidia familia. Ni ngumu sana wale ambao wanapitia mambo magumu sasa hivi wakadhani kwamba haiwezekani kutibika, lakini kumbe wakikutana na watu ambao ni watu sahihi inawezekana.
Inawezekana. Inawezekana.
Mpenzi wangu, nikushukuru sana kwa muda kwa thamani kwa kufuatilia hapa Channel 10 kipindi chako cha Sema Kweli, na kweli kama nitamleta dokta na watu wengine ambao watakuwa msaada mkubwa katika kujenga na kuimarisha familia yako. Tunaamini taifa linaanza kujengwa katika familia yako na familia yangu. Baada ya hapo tunapata jamii, vijiji na baadaye taifa linakuwa limeimarika. Naitwa Albert Kilala. Tufike tamati kwa sasa, lakini endelea kufuatilia vipindi bora vya hapa Channel 10. Asante sana.